Mara baada ya dabi ya Kariakoo kukamilika, kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kituo kinachofuata katika dimba la Lake Tanganyika Stadium kule Kigoma kwenda kuwavaa Ruvushooting katika mchezo wa NBC Premier League. Kikosi kimetua rasmi Kigoma, huku mashabiki mbalimbali wa kikosi hicho wakionekana kutanda katika barabara ambayo inasemekana kikosi hicho kitapita. Lakini kuelekea mchezo huo, tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Hassan Bumbuli kumuuliza namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanaokabili Ruvushooting. Lakini tunafahamu ya kwamba tangu dabi ichezeke hatujasikia chochote wala neno lolote kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Hivyo tukatumia nafasi hii kumuuliza Hassan Bumbuli namna ambavyo wamepokea matokeo hayo ya Kariakoo Derby, lakini ni namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaendelea kukusanya pointi na kusalia kileleni ili kuhakikisha kwamba wanatimiza lile lengo la kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Na haya ndio yalikuwa majibu ya Hassan Bumbuli.
Tunawashukuru sana Wanayanga, tunawashukuru sana Wanasimba, yaani wapenzi wa michezo waliojitokeza uwanjani katika kushuhudia mchezo huo, na tunawapongeza wachezaji wa kwanza, wachezaji wa Yanga ambao kwa kweli wamejitahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na rekodi yetu ya kutokufungwa. Lengo letu lilikuwa kushinda mchezo, lakini bahati mbaya wenzetu waliweka maandalizi makubwa sana katika kuhakikisha wanapata sare na katika kuhakikisha kwamba hawafungwi na Mayele, sio kufungwa na Yanga ila hawafungwi na Mayele. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wao wenyewe wanajipongeza na wanasherehekea, lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa mzuri.
Umejuaje? Umejuaje Bumbuli? Bumbuli, umejuaje kama wewe wao wanajipongeza na kusherekea baada Mayele kushindwa kutetema?
Tunaishi nao mtaani, tunaona sherehe zao, tunaona maneno yao. Kwa hiyo haijifichi bwana, sio kama hii ni kama pembe la ng'ombe, haijifichi. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote, mchezo ulikuwa mzuri, na baada ya jana sasa kikosi kiko tayari kwa ajili ya kuelekea Kigoma kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya ndugu zetu wa Ruvushooting. Kwa hiyo mchezo tunaanza Jumatano, Wanayanga wa Kigoma wajiandae kuipokea timu. Kwa hiyo sasa hivi ni bandika bandua, tukitoka Kigoma tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 9 na ndugu zetu hawa wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ni bandika bandua ya ligi. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Wachezaji baada ya mechi walienda majumbani kupumzika na sembo, na moja kwa moja wakaanza kuelekea Kigoma.
Bwana, sawa sawa, unaweza kuona excitement hiyo ya Yanga, wanataka ziishe tu wachukue ubingwa, si ndio?
Yeah, na mi nimefurahia bodi ligi kwa sababu angalia hiyo ratiba kwamba huyu anatoka huko anaenda anapiga, huyu anaenda anapiga. Lakini hawa wangekuwa mmoja amepumzishwa.
Kwa kelele.
Ah, hatari na nusu.
Wote wanacheza.
Afu mechi, yani watu tunakwenda lakini mechi zinapungua sana.
Yeah, na
Kwa sababu ligi mbalimbali duniani zimeanza kutoa mabingwa.
Ndio.
Tayari nani
Real Madrid.
Wamebaki Italia na England pale.
Real, England. Na hata England nimeangalia tumepiga hadi mechi 35. Means bado mechi tatu tatu.
Tatu.
Yeah, kwa hiyo lazima ligi iende hivyo annual. Na mechi zimepungua kiasi kwamba ile possibility nilikuwa naizungumzia Yanga kwenda unbeaten nayo inazidi kuwepo.
Na nini ni juma ni tarehe 4 bwana.
Mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga tarehe 4, mechi ya Simba tarehe 3, wanapishana siku moja.
Siku moja. Sawa.